Tupo katika server room katika kiwanda, tupo na mashine yetu ya portable appliance tester. Hii mashine kazi yake kuangalia vifaa tofauti tofauti, kuangalia extension cable kama ipo kwenye standard zilizotakiwa. Sasa tunachukua plug yetu hii imetoka kwenye power ya kwenye kutoka kwenye extension, tuna plug kwenye mashine yetu ya PAT. Kwa hiyo nitachomeka hii inaenda kwenye kifaa chetu extension, lakini hapo hapo tuna plug, kuna extension nyingine kodi yetu hii tunaiplug kwenye hii extension ambayo tunahitaji tuifanyie vipimo. Baada hapo sasa tuombe tuwashie hapo kwenye switch socket, tutaiwasha mashine yetu ipo standby kwa ajili ya kupima. Kwa baada hapo tutaangalia kuna vitu cha earth continuity, tutaangalia insulation na tutaangalia polarity. Leakage current ni baadhi ya vifaa ambavyo tunaangalia discharge. Kwa hiyo tutaangalia hapa, tuta start mwanzo, continuity ya earth iko okay, inatuonyesha, lakini ukiangalia insulation ya hii na ya hii mashi ya hii live and earth inaonekana insulation yake iko weak, kwa kuna sehemu zime touch, na ndio maana wakitumia hii circuit breaker kila muda ina trip. Kwa hiyo sisi baada ya kupima hapa tunakuwa na stika zetu. Tuna stika hizi. Hizi stika tutapofanya test tukiona kifaa chetu kimefeli kuoperate, kina tatizo, tutabandika stika fail. Ila tukiona kifaa chetu kiko vizuri hapa tutabandika stika ya pass. Lakini hapa kwenye hii extension kwa itakiwa itumike. Fail maana yake nini? Fail maana yake ni safety test dangerous not, kwamba hii fail kwamba hakitakiwi kitumike. Kwa hiyo mimi nitachukua stika yangu hii, baada hapo naibandika hapa, nitakuwa niibandike hapa, akija mtu mwingine ajue hii tumeshaipitia. Baada hapo tutasaini hapa tulichopita kuipima na kuangalia. Kwa hiyo tupo hapa tunaendelea kupima hizi server zote, control zake, tutaendelea kupima vitu tofauti kuangalia tatizo ni lipi. Kwa hiyo tunashukuru, kwa tuendelee kupima vifaa vingine.